Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikitekeleza miradi ya elimu na afya nchini kwa kujenga majengo mbalimbali. Lakini pamoja na serikali kutekeleza miradi hiyo, pia wananchi wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kuhakikisha wanasaidiana na serikali katika kuhakikisha wanajenga na wao majengo hayo kwenye maeneo yao. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wanabainisha majengo yote ambayo ni maboma nchini ili yaweze kumaliziwa na wananchi waweze kuona thamani ya nguvu yao, lakini pia thamani ya fedha ya serikali inayokwenda kwenye maeneo yao ili wananchi waweze kutumia? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Swala la ujenzi wa miradi iwe ya elimu, afya ambayo inahusisha majengo na yasipokamilika sasa yanakuwa ni maboma, ni mkakati ambao sisi serikali tumeuelekeza zaidi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Tuna upatikanaji wa vyanzo vya fedha wa aina mbili. Moja kutoka serikali kuu. Kutoka serikali kuu tunapeleka fedha kwenye halmashauri za kujenga majengo haya kwa thamani ya jengo lenyewe, na kwa hiyo basi kunatakiwa kuwa na usimamizi baada ya fedha hizi kuzipokea, kuhakikisha kwamba jengo lenyewe linajengwa kwa thamani ile ile ambayo wao walitoa makadirio na serikali kuu kupeleka fedha kwenye sekta ya elimu na afya, tunapojenga vyumba madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na majengo mengine. Kwenye afya pia zahanati, vituo vya afya na hospitali. Lakini pia kuna fedha ya aina ya pili inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri zenyewe, ambako wao halmashauri hupanga mpango wa fedha wa bajeti, mpango wa maendeleo yao kupitia bajeti yao kwenda kujenga. Maboma mengi yanatokana na mipango ya fedha hizi za halmashauri. Kwa nini mpango wa serikali kukamilisha maboma? Nataka niagize sasa TAMISEMI kwanza iendelee na utaratibu wa kubaini maboma yote ambayo wao waliyajenga na hayakukamilika, na wahakikishie wanaendelea kutenga bajeti za kukamilisha maboma hayo kwa sababu yametokana na bajeti zao. Uzoefu tulioupata wakati wa ukaguzi wa miradi hii, majengo yote yaliyopelekewa fedha za serikali kuu yamekwenda kama yalivyo, na pale ambako hayakukamilika hatua kali zimechukuliwa, na wao wametakiwa kukamilisha fedha kwa kuwa wameshindwa kukamilisha ujenzi wa jengo hilo kwa fedha ambayo ilikuwa imepelekwa. Sasa kwa kuwa maboma mengi yanatokana na mipango yao na kushindwa kuiendeleza, bado wanaendelea kupanga, wanatakiwa kuweka bajeti ya kukamilisha majengo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali sasa ni kuhakikisha maboma yanakamilika kwa agizo hili linalotoa kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Kila halmashauri ifanye tathmini ya miradi yake, ione maeneo gani walianza miradi na wameshindwa kukamilisha na wamebaki maboma ambayo waheshimiwa wabunge sasa wanataka waone mpango wa serikali, ili sasa wapange fedha, wapange bajeti ya kila mwaka kuhakikisha kwamba maboma haya yanakamilika. Tunajua zahanati ni shilingi milioni 50, vyumba madarasa shilingi milioni 20, na fedha zote zinapatikana kwenye halmashauri. Ziko halmashauri zinapata zaidi ya bilioni 3, bilioni 4 kwa mwaka. Hawezi kushindwa kupata milioni 20 ya kukamilisha chumba cha darasa, milioni 50 za zahanati, milioni 300 kwa ajili ya kujenga zahanati na kituo cha afya. Hivyo kwa hiyo bado agizo langu linabaki pale pale kwamba tunahitaji sasa halmashauri zisimamie, na mpango wetu wa serikali ni kuhakikisha maboma yote haya yanakamilika ili huduma zianze kutolewa kwa wananchi walio kwenye maeneo haya. Asante sana.